MCL Digital.
2019 ulikuwa ni mwaka wa kushuhudia kupanuka kwa tasnia ya burudani, huzuni pamoja na furaha. Ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya kuuaga mwaka 2019 na kuupokea mwaka 2020. Kwa upande wa kiwanda cha burudani ulikuwa ni wenye huzuni, furaha pamoja na ongezeko la vitu vipya. Kama ilivyo ada kwa miaka mingine, 2019 ulikuwa na mikiki mikiki, huku wasanii kutoka lebo ya WCB wakiongoza kung'aa. Ada ya kila mwanadamu anaishi lazima afe. Katika kiwanda cha burudani pia wapo wasanii waliopoteza maisha mwaka huu 2019, ambapo siku 25 tangu kuanza mwaka 2019 tasnia ya Tanzania kwa ujumla ilimpoteza msanii mkongwe Salome Nongwe maarufu kama Mama Abdul. Mama Abdul enzi za uhai wake alipata umaarufu kupitia kundi la maigizo la Nyota Assembly lililotesa na maigizo mbalimbali ikiwemo Mambo Hayo, akiwa sambamba na kina Bishanga, Waridi, Aisha na Mona Lisa. Kwa miaka ya hivi karibuni pia alikuwa akionekana kupitia tamthilia ya Mwantum inayorushwa kwenye kingamuzi cha DSTV. Kabla machungu ya kumpoteza Mama Abdul hajapoa, Februari 26 mwaka 2019, taifa likaingia katika msiba wa Ruge Mutahaba uliomgusa kila mtu, hususan vijana waliokuwa kwenye tasnia ya burudani. Ruge ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group alifariki akiwa anapatiwa matibabu nchini Afrika ya Kusini. Agosti 16, msanii Mbalamwezi aliyekuwa akiunda kundi la The Mafik alifariki pia. Hata hivyo, msiba wake uligubikwa na sintofahamu baada ya mwili wake kuokotwa ukiwa tofauti na eneo alilopatia ajali, ambapo mpaka leo si ndugu wala jeshi la polisi lililotoa taarifa ya nini kilibainika katika kifo hicho. Septemba 11, msanii wa vichekesho kutoka kundi la Cheka Tu Martha Michael maarufu kama Boss Martha naye aliaga dunia. Martha alifariki katika hospitali ya Kisarawe alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kulazwa hapo kwa siku kadhaa akisumbuliwa na ugonjwa wa uti wa mgongo. Novemba 28, aliyewahi kuwa msanii wa Bongo Flava Cheka Haji maarufu kama Bibi Cheka alifariki pia. Enzi za uhai wake Bibi Cheka alikuwa akiimba na kundi la wanaume TMK. Disemba 7, Seti Bosco ambaye ni mdogo wake marehemu Steven Kanumba alifariki dunia na kuendelea kuachia simanzi wapenzi wa burudani na Watanzania kwa ujumla. Ukiachana na majanga ya misiba kwenye burudani, mwaka 2019 pia ilikuwa ni jambo la kuvutia. Kulikuwa na matamasha ya wasanii kadri ya uwezo wao waliyaanisha na kushiriki kikamilifu katika matamasha hayo. Ukiachilia mbali tamasha maarufu la Fiesta ambalo lilikuwa linatimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake kutikisa mitaa ya Temeke, Dar es Salaam kwa ujumla, lebo ya WCB nayo ilizindua tamasha la Wasafi ambalo lilifanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama na kuwa gumzo. Matamasha hayo kila mmoja na wakati wake yalifanyika Dar es Salaam na mikoani na kuvuta hisia za mashabiki wengi. Kama ilivyo ada, kila kizuri kinahitaji matangazo kuja na vioja vyake. Tamasha la Wasafi lilizua gumzo baada ya kutangazwa. Ghafla mjadala ukaibuka na CEO wa Wasafi Diamond Platnumz alipokuwa akitangaza kwa mara kwa mara namna tamasha la Wasafi litakavyofanyika Dar es Salaam. Alisema angependa kuona hasimu wake wa muziki Ali Kiba akishiriki. Kauli hiyo ilimfanya Ali Kiba kujibu kwa kutumia mifano ya wanafunzi aliyemuibia mwenzake penseli halafu kuanza kumsaidia kuitafuta. Hata hivyo, baadaye alipohojiwa na waandishi kuhusu kauli hiyo, pia aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Ali Kiba alisema asingeweza kushiriki tamasha hilo kwa kuwa yeye bado anasaka mafanikio yake. Mbali na ufafanuzi huo, Kiba au King Kiba pia alimuongezea Diamond namna atakavyotangaza muziki wake nje ya mipaka. Kiba ambaye pia ni mkurugenzi wa lebo ya King Music, naye alikuja na ziara ya kimuziki aliyoipa jina la Unforgettable. Msanii wa kike anayetamba na wimbo wa Kiza Kinene Nandy, naye alifanya tamasha la muziki alilolipa jina la Nandy Festival akizunguka mikoa kadhaa, lakini kilichovutia zaidi ni alichokifanya mkoani Tanga na kushirikisha wasanii wa kike tu. Msanii Harmonize alitikisa lebo ya WCB. Hii ni baada ya kutangaza kung'oka katika lebo hiyo. Tetesi za kuondoka kwake zilianza baada ya kutoonekana kwenye matamasha mawili ya Wasafi, na hata ilipofika zamu ya kufanyika Mwanza alienda na usafiri wake tofauti na utaratibu wa wasanii kutoka lebo hiyo kusafiri pamoja. Ishara za kuondoka kwa msanii huyo pia zilidhihirika baada ya kuanzisha lebo yake inayoitwa Konde Gang na kuufuta utambulisho wa Signed Under WCB lebo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Jambo hilo pia lilikuja kuwekwa wazi baadaye na mmoja wa mameneja wa lebo hiyo Salam Sharifu maarufu kama SK, ambaye alisema tayari msanii huyo ameshaandika barua ya kumtaka kuachana na lebo hiyo kwa kufuata taratibu zote za kisheria. Katika maelezo yake, Harmonize alisema ili kumalizana na WCB anatakiwa kuwalipa milioni 500. Ili kukamilisha hilo, ameshauza nyumba zake tatu ili kuweza kuipata hela. Mwaka huu unaisha huku wasanii wa WCB wakiendelea kuwa midomoni mwa watu kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika. Ukiachilia mbali kutimka kwa Harmonize, pia Tukio la mpenzi wa Diamond Tanasha Donna kujifungua mtoto mwezi na tarehe aliyozaliwa Diamond lilizua gumzo. Wengine walienda mbali zaidi na kusema kwamba walipanga kutangazia umma kuwa mtoto huyo kuzaliwa siku hiyo ni kutafuta kiki, jambo ambalo lilimlazimu Tanasha ambaye hapendi kujibizana na watu mitandaoni kuanika cheti cha siku aliyozaliwa mtoto huyo ambaye kapewa jina la baba yake Nasib. Sakata jingine ndani ya WCB ni lile la msanii Rayvanny kuachana na mzazi mwenza, tukio ambalo lilikuwa gumzo baada ya miezi kadhaa Fahyvanny kuonekana katika moja ya mahojiano akisema kuwa anamwamini sana mzazi mwenzake na anaamini hawezi kumwacha na kumsaliti kwa kutembea na wanawake wengine. Hata hivyo, hadi leo hakuna aliyekuwa tayari kueleza chanzo cha kuachana kwao. Mwingine aliyekuwa gumzo ndani ya lebo hiyo ni Queen Darleen baada ya kufunga ndoa kimya kimya. Alifunga ndoa hiyo Disemba 2, ndoa ambayo awali watu walidhani ni kiki ya wimbo mpya, lakini walikuja kuamini baada ya msanii huyo kupongezwa na familia yake na kufanyiwa sherehe ya Maulidi. Pia katika urembo, Miss Tanzania Sylvia Sebastian aliibuka kidedea na kwenda kuwakilisha nchi katika shindano la dunia lililofanyika nchini Uingereza, ambako alibahatika kuingia katika 20 bora kwa warembo wenye vipaji. Katika mashindano ya kusaka vipaji vya BSS tulishuhudia Mesha Kifukuta akiibuka kidedea na kuuaga kitajiri mwaka 2019 kwa kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 50. 2019 ulikuwa ni mwaka wa kushuhudia kupanuka kwa tasnia ya burudani, huzuni pamoja na furaha. Kwa heri 2019, karibu 2020. Hii ni MCL Digital, naitwa Innocent Mashauri. Kiburudani zaidi.
Subscribe MCL Digital.